Hivyo na tuachane na habari hiyo, tuelekee katika habari nyingine ambayo inasema wanafunzi 85 waliochaguliwa kuunda kikosi cha kwenda kushiriki mashindano ya Umoja wa Shule za Sekondari Tanzania UMISSETA mkoani Singida yaliyokuwa yamepangwa kufanyika kitaifa mkoani Mwanza yamelazimika kuahirishwa safari yao ya kwenda Mwanza na kujikuta wakirudishwa kwenye wilaya zao baada ya serikali kusitisha michezo hiyo. Hebu tuungane na Jumbe Ismaili kwa taarifa zaidi.
Dawati la michezo la kituo hiki limetembelea ilipokuwa kambi ya wanamichezo hao katika shule ya sekondari Mwenge mjini Singida na kushuhudia wanamichezo hao wakiwa wamekaa makundi makundi ya wilaya zao, huku wakionyesha kukatishwa tamaa ya kuendelea kushiriki katika michezo hiyo kwa mwaka ujao. Akitoa taarifa ya kusitishwa kwa mashindano hayo ya kitaifa, mratibu wa UMISSETA mkoa wa Singida Mwalimu Mashaka Marco Ringi amesema kambi hiyo ilikuwa na wanamichezo 85 kati ya wanamichezo 118 walioshiriki kutoka katika wilaya nane za mkoa wa Singida na kwamba zilikuwa zimejiandaa kikamilifu kwenda Mwanza na kufanya vizuri zaidi na hata kuhakikisha wanarudi na wingi wa makombe ya michezo mbalimbali.
Katika mashindano ambayo tuliyafanya hapa ya mkoa yalikuwa yanajumuisha takribani wilaya saba ambazo zilikuwa zina jumla ya wanafunzi 118, ambapo baada ya hapo tulifanya mchujo mzuri kabisa tukapata best quality players ambao walikuwa takriban 85. Hivyo basi tulikuwa tuna moyo, tulikuwa tuna ari ya kwenda kupambana zaidi na zaidi, lakini kwa bahati mbaya tumepokea taarifa ambayo inatufanya sisi kama sisi tuweze kusitisha mashindano haya.
Je, tamko la serikali kuhusu kusitisha mashindano hayo yamepokelewaje na wanamichezo hao ambao walikuwa wamejiandaa kikamilifu kwenda kuhakikisha wanarudi na ushindi mkubwa na wa hali ya juu?
Disappoint kwa sababu watu maagizo kwa kweli shiriki au then inatokea unapewa usiende na kushiriki na kwa mtu unakuwa unaboresha.
Asante sana Jumbe Ismail kwa habari ambayo inahitimisha habari za hapa nyumbani. Kumbuka barani Ulaya michuano mbalimbali inaendelea, Copa America nayo inaendelea na Europa inaendelea. Hapa hapa Channel 10 tutakuwa tukikuchambulia Europa michuano hiyo inayoendelea. Mimi naitwa Saidi Makala. Kumbuka habari hizi unaweza kupata kupitia channel10.co.tz, lakini pia tunaomba utoe maoni yako kupitia maswali ambayo tunatoa ambayo tunasema Channel 10.